Ila zabaki tu hisia. Oh my dears.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu sana katika kipindi cha Sauti ya Vijana, na tumekutana na vijana hapa kuzungumza ya usio vijana, kwa sababu hili ndio jukwaa pekee ambalo linawapa fursa vijana kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanayowasibu na yanayowahusu. Na tumekutana hapa kulizungumza jambo moja zuri sana ambalo linawahusu vijana, si ndivyo? Sawa, mimi naitwa Ali Mfaume, niko na ndugu zangu vijana wenzangu ambao kwa pamoja tutakwenda kulizungumza hili. Niko na Hassan Mkuta, Ibrahim Nguru, Abubakar Kipanga pamoja naye Yunus. Kwa pamoja tutakwenda kulizungumza kuhusiana na swala zima la ndoa. Hatutalizungumza kisheria kama ambavyo mashehe wanazungumza, lakini sisi tutazungumza kwa upande wetu kama vijana. Kwa nini vijana wengi wanaiogopa ndoa? Tunataka kufahamu kwa nini vijana wengi ambao wapo huko wanaotutazama wanaogopa kuliendea jambo hili. Sisi hapa ni kama kuwawakilisha wao kupitia mawazo yetu mbalimbali ambayo yatatolewa humu, pengine tutaweza kujua kwa nini wengi wanaiogopa ndoa na nini kifanyike basi vijana wasiogope ndoa. Mtazamaji, karibu sana kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka pale itakapotimu tamati. Tuko vizuri mashahe? Mada nzuri. Nani mmoja wetu mkaoa? Nguru, unaona umesontwa wewe?
Hapana shehe, mimi sijaoa.
Hapana. Ukiachilia mbali mimi, mi namshukuru Mungu, alhamdulillah mimi nimeoa.
Ndio, mashallah. Hongera bwana.
Asante. Kwa nini labda bado mpaka sasa Sheikh Mkuta? Anacheka.
Nafurahi kwa swali zuri ambayo umeniuliza. Vijana tunaambiwa hatutaki kuoa, vijana tunalaumiwa sana kwa nini?
Sana katika hilo. Vijana mnataka kuingia kwenye ndoa.
Na imekuwa ni muda ambao vijana tunalaumiwa sana sana sana. Sawa, ni nguvu kazi ya taifa, lakini kila kitu ni malengo. Kuna vitu naweza nikazungumzia viwili mpaka vitatu ambavyo vinatufanya vijana wengi maybe tusiwe tayari. Kuna moja ya elimu kuhusu ndoa, vijana wengi hatujui. Yaani kuna maarifa kujua sherehe ya ndoa, ile harusi. Tuko vizuri sana.
Unajua harusi inataka nini siku ile.
Yaani mtu akiona ni post one video umepost, anajua ni budget yake kiasi gani kwa kuitazama tu. Sawa. Lakini elimu hasa kujua kwamba ndoa ina kitu gani, ina changamoto zipi, ina faida zipi, kiukweli tuko chini sana.
Huenda ikawa ni sababu ambayo ingetufanya tuogope.
Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tuna hofu ya maisha.
Tunaogopa maisha.
Ya, tunaogopa maisha. Tunasema tutaulizwa nini sina pesa, tutaulizwa nini sina ajira.
Lakini sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameahidi ya kwamba msihofie ufakiri, oweni nitakutajirisheni.
Sawa, tunaamini Mwenyezi Mungu,
Allah ametoa ahadi na sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, hatuiamini ahadi ya Allah.
inna Allaha ma'asabirina. Allah anasema yuko pamoja na wenye kusubiri. Kuna muda ambao hata wewe, hata Mwenyezi Mungu vile vile amesema kwenye Qur'ani vile vile, kama unajiona hauko tayari, basi subiri kwa katika mstari mpaka utakapokuwa sawa, ndio fanyaje ulingie. Kumbuka ndoa inakupa value ya nusu ya dini, 50%, si ndio? Haya, kama imewekwa 50% na hauko tayari, kinachotokea ni nini? Mimi naomba niseme hivi, katika Qur'an ukisoma Allah amesema mithaqan ghalidha, sawa, ahadi ngumu au ahadi iliyotukuka au ahadi ambayo imewekwa pale. Ile aya ili neno lililotumika hapa ni sawa sawa na neno ambalo limetumika kwa mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa kwamba kwenye atafikisha ujumbe kwa binadamu waingie katika Uislamu, neno lililotumika ni hilo. Nabii Musa au Mtume Musa, mitume yote, ahadi ambayo umechukua kwa Mwenyezi Mungu ndio hiyo ahadi ambayo imewekwa, ile neno limetumika sawa sawa na ahadi ya mwanaume anapochukua ahadi ya kummiliki mwanamke kama mkewe kwa ndoa. So nifahamu. Kwa hiyo hilo ni si jambo rahisi la kulichukulia kwamba tunaenda tu. Kuna elimu, kuna utayari, ndio maana vijana tuna hofu kwenye hilo kitu, kwenye ndoa.
Hizo ni sababu zako wewe.
Hizo ni sababu zangu mojawapo.
Maana yake nikurahisishie, wewe hauna elimu ya ndoa, hauko tayari, si ndio?
Hapana.
Umesema sababu, nimekuuliza kwa nini hujaoa.
Hapana.
Umesema sababu vijana wengi hawapo kwenye ndoa, hawapo kwenye elimu, manake we hauna elimu ya ndoa, hauna utayari wa kuingia kwenye ndoa.
Nimetaja sababu na subiri, subiri, subiri. Naweza nikasema ni hivi, sawa, nipo tayari kuingia kwenye ndoa, sawa, baada ya vitu ninavyohitaji kuwa tayari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, tunazungumzia hapo rahisi tuweke, tunazungumzia masuala mazima ya kiuchumi zaidi,
Sio kama unakosa elimu ya ndoa. Ya, moja ni kiuchumi zaidi.
kumudu yule mwanamke, kumhudumia na kila kitu.
Si kwamba mimi naomba nimalizie pointi ya mwisho, huenda ukanielewa zaidi.
Sawa.
Kuna vitu vitatu. Tunaanza, kuna elimu moja, lakini pili kuna utayari ambao unazungumzia kuna pesa.
Wewe elimu unayo.
Sawa. Naweza kusema elimu ninao kidogo kiasi fulani, sawa.
Sawa. Yaani unajua vijana kuja swala ndoa janja janja.
Utayari ukija kwenye swala la nini hapa tunapozungumzia nini? Uchumi.
Kiuchumi,
Alhamdulillah niko na naweza nika manage vizuri sana alhamdulillah, sawa.
Uko vizuri. Unaweza ukammanage.
Lakini sasa kuna swala moja la mwisho. Ushanifahamu?
Swala gani?
Yule unaenda kuishi naye, ushanifahamu? Unamuelewa vipi? Ile risk umekubali vipi kuichukua?
Shekhe nani Ibrahim Nguru, unavyomuona Mkuta kwa sababu zake alizozitoa, umemuelewa kwanza?
Ndio.
Tuwe wawazi, umemuelewa sababu alizozitoa?
Ah, mi nimemuelewa kwa sehemu fulani.
Na unahisi yuko sawa kwamba wakati wake wewe kuingia kwenye ndoa bado?
Yeye ndo anajisemea. Sasa mimi siwezi
Kwa wewe sababu zake ulizozisikiza katika akili yako unaona kweli ndugu yangu bado?
Siku zote ukiwa kwenye game hivi unaweza ukaona game ngumu sana, lakini aliyekaa juu kule kwenye viti anaangalia, anaweza akaona ile pale litakiwa liwe goli, alafu wewe hujashinda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo yeye katoa kwa mtazamo wake na kwa direction yake ambayo anayo.
Mtazamo wake.
Kwa kila mtu ana mtazamo wake.
Mi sababu zake sijazielewa.
Ndio. Ndio.
Mimi sababu zake sijazielewa.
Nijitetee kwa neno moja, nijitetee kwa neno moja.
Sawa, hata kujitetea.
Najitetea kwa hivi, ndoa ni mipango ya Allah. Kwa atakapoona ni muda wangu sahihi, ataniongoza, nitaingia kwenye hilo jambo.
Sahihi, uko sawa, muda wako sahihi.
Inshallah.
Sawa, imekuwa ni kisingizio ambacho kweli vijana, hata mimi nilikuwa nikisema hivyo, na imeonekana vijana wengi tunasingizia hivyo kwamba Allah atakapokadiria muda sahihi ukifika basi nitafanya hivyo, lakini tupo kwenye nafasi ya kuyaendea hayo, ila hatutaki kufanya hivyo. Zipo sababu ambazo zinazotukwamisha. Amezungumza sababu zake. Sababu zako ni zipi?
Ndio. Upande wangu mimi nina sababu kubwa kama mbili za msingi.
Sawa sawa,
Sababu ya kwanza ni utayari. Unajua kuna utayari na kufikiri.
utayari.
Kuna muda unafikiri kabisa mimi hapa nilipo natosha kabisa kuoa. Sawa.
Hivi nisaidie, utayari unatengenezwa na nini?
Utayari unatengenezwa na muhusika ndani yake. Sawa. Kuna muda unafika unasema mimi hapa bila kuoa hapana.
Kuna mtu mimi nilikutana naye ana miaka karibuni 35, anasema mimi siko tayari.
Umeelewa vizuri? Kwa utayari hauangalii umri, utayari hauangalii baadhi ya vitu, utayari hauangalii. Lakini unachoangalia ni mimi. Naweza kwenda kumchukua mtoto wa watu nikaenda kuishi naye. Naweza kuvumilia changamoto zake. Je, kwa nilivyo ataweza kuvumilia changamoto zangu? Sawa, naweza kupokea uhalisia wa maisha ulivyo, kwa sababu yule ukienda kumchukua she huwezi kukaa naye leo kesho. Ndo maisha yako uko naye. Si ndio? Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukatoka pu ukaenda.
Kukurupuka.
Changamoto inakuja, vijana wengi tunatafuta financial freedom, uhuru wa kifedha, lakini hatutafuti financial stability.
Uhuru wa kifedha.
Sawa? Ukitafuta financial freedom, kila mtu anasingizia siwezi kuoa kwa sababu sina hela. Lakini ukiwa na financial stability unaweza kuoa. Kwa nini? Financial stability ni ile hali ya wewe kujua kwamba mimi kila wiki naweza kupata 5,000. Sawa? Kila mwezi naweza kupata 20,000. Hiyo ndio financial stability. Ukiwa nayo hiyo unaweza kuoa vizuri kabisa bila shida, kwa sababu unakuwa unajua mimi nitapata hiki naweza kuhudumia, si ndio? Lakini financial freedom anasubiri mpaka niwe na mahela, nataka ninunue V8, nataka niwe na nyumba kali nini, nije nikamchukue mtoto wa watu nikimleta nikute na kila kitu. Hizo ni kadari za Mungu.
Unaweza usiwe navyo hivyo.
Unaweza usiwe navyo hivyo mpaka utakapooa ndo utakuwa navyo.
Watu huwa wanatania, wanasema unasubiri utajirike ndio uoe, wakati Mungu kakupangia uoe ndio utajirike.
Mungu ndo ukatajirika. Unaelewa vizuri? Kwa kikubwa unatafuta tu financial stability. Ukishaipata unajua mimi naweza kumhudumia mtoto wa watu. Sawa? Ukishatoka hapo sasa ndo tunakuja. Tumeshamaliza kwenye issue ya fedha. Naweza kuoa, naweza kukaa na mtoto wa watu. Nani naenda kumuoa?
Mtihani mwingine huo.
Si ndio? Kila mtu ana terms and conditions zake. Mimi kama mimi namtaka mwanamke wa aina gani?
Tutakuja hapo Ibrahim Nguru.
Ushaelewa?
Maana yake hizo ndio sababu kwa nini wewe hujaoa. Si ndio? Moja kati ya kitu ambacho tunakikimbia ni kwamba tunazungumza, tunatoa sababu za jumla jamala.
Ndio.
Tumo kwenye hizo sababu, umo kwenye hizo sababu.
Kwenye baadhi ya sababu unakuwepo, lakini kwenye baadhi ya sababu haupo.
Au mwazungumzia wengine ambao wapo kwenye ndoa.
Tunawazungumzia wengine, kwa sababu tunaongea kwa niaba ya vijana, si ndio?
Kwa niaba ya vijana.
Kwa sababu sisi tunakutana na vijana wengi, na ukipigia mahesabu kwa age zetu hizi, wengi tunaokutana nao tukiwa tunazungumza, tutaenda tutarudi, lakini hiyo ndo mada. Yaani tutazungumza kuhusu fedha, tukitoka kwenye fedha tutarudi kuhusu mke.
Tutakwenda tu kweli kuhusu mke.
Naelewa vizuri. Kwa hiyo vile vitu unavisikia vijana wanavyovizungumza. Wakitoka bwana mimi hela ninayo ndio, lakini nani naenda kumuoa?
Mfano wewe hela unayo. Wewe na wewe wenyewe wote hela mnazo. Kwa mimi, kwa maono yangu mimi, labda huenda nikawa nakosea, lakini swala la utayari wa kifedha na kumudu mtu huyu kakiri kwamba yeye kumudu mtu anaweza, kakiri hilo swala, kasema yeye kakiri.
Yeye kakili.
Sawa. Lakini tu haelewi sababu yake ya msingi, sijaielewa, ila tu hayuko tayari. Labda kama ambavyo amesema Allah hajamkadiria, lakini sidhani kama hata ameshawahi kuswali istikhara akasema sasa mimi natia nia, Mwenyezi Mungu nioneshe wapi sahihi. Nadhani bado tu hayuko tayari, anayo sababu yake mwenyewe anajua wewe. Wewe
Ishi kubwa inakuwaga tu kwenye utayari.
utayari, utayari, utayari. Sheikh, uko tayari? Tusirudie sababu. Uko tayari, hauko tayari?
Kuwa tayari ni kuoa. Mimi niko tayari, lakini ndo tunarudi kule kwamba utayari upo, ila sababu zingine ambazo zinazonifanya mimi kuendea hilo jambo ndo bado hazijakaa vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu, siongelee watu wengine, mimi niko tayari.
Uko tayari.
Haijalishi kuna ambaye anataka kuolewa yupo au hayupo, pesa utayari ninao, ila swala lingine linalokuja ndio hilo, vitu vingine vile. Sasa nikiongelea sasa kama mada in general, hapa tunaongelea kwa ujumla, vijana wenzetu wanatuangalia.
Sahi.
Kwa hiyo tukiongelea sababu za kwa nini vijana siku hizi wanakuwa wanalikimbia jambo la ndoa, kuna sababu kama 4 au 5. Sababu ya kwanza, vijana siku hizi, kwanza ni swala la kiuchumi ambalo brothers hapa ameliongelea kidogo. Kiukweli watu wanaogopa majukumu. Anajua akiwa ameoa atakuwa na mke, baada ya muda fulani sio mke, kutakuwa na watoto, familia itakuwa.
Familia.
Je, kwa hali yangu mimi sasa hivi ya kiuchumi nitaweza kumudu haya majambo? Kulisha watoto, yani familia kwa ujumla, kulipa bills zile za kila kitu, nitaweza? Hilo ni swala la kwanza ambalo watu wanajiuliza, vijana wengi tunajiuliza.
Sawa sawa.
Sababu nyingine ambayo inafanya pia vijana siku hizi wasioe, vijana siku hizi baadhi yao, sio wote, ambao unakuta wanakiuka maadili. Kuna baadhi ya vitu vijana siku hizi wanavipata kabla ya ndoa.
Wanavipata kabla ya ndoa. Sawa sawa.
Yaani tuwe wawazi, tusiongee tu kuficha ficha mambo. Kuna vitu siku hizi vijana wanavipata kabla ya ndoa.
Ndio maana inachelewesha kuingia kwenye ndoa.
Kwa maana sababu kuna vijana siku hizi wana terms kwamba ndoa ni kama tendo la ndoa peke yake. Kwa hiyo kama hichi kitu mimi nakipata, kuna haja gani ya kuoa? Sio, umeelewa hapo?
Ya nini nikanunue ng'ombe wakati maziwa napata?
Kwa hiyo unakuta hiyo sasa inafanya vijana wengi siku hizi wamekuwa wazito. Na kingine, wanawake, amini wa dada zetu hao au wasichana, siku hizi wamekuwa wamejirahisisha sana. Unakuta sisi kwa sisi ambao wanafunzi chuoni huko, unakuta msichana na mvulana wamepanga nyumba au chumba kimoja, wanaishi pamoja kama mke na mume, na msichana anapika, anafua nguo za yule mwanaume, yani kiufupi ni mkewe.
Wanaishi nyumba kama mke na mume.
Sasa kama wamefikia hatua ya kuishi maisha hayo, unadhani hapo kuna hamu gani utakayopata au ushawishi gani mwingine utakaopata eti nikapeleke barua ni moyo huyu mtu, ilhali unakaa naye miezi 6, miezi 4 ya semester uko naye. Kwa hiyo ile pupa ya kwamba huyu ni muoe ni muoe inakuwa inaondoka.
Asante, umeongea vizuri sana na umetoa sababu kwa nini vijana wengi hawaowi, zimeeleweka. Yunus, hivi kwani ndoa ni nini?
Na ndoa ni nini?
Eh.
Ndoa nasema ni mfumo wa kimaisha ya kibinadamu ambayo
Mm.
huwa yanakuwa baina ya mwanaume na mwanamke katika hali ya kusaidizana katika mambo tofauti tofauti,
Mm. Sawa sawa.
mambo ya kifamilia mathalan, mambo ya kijamii kiujumla yanahusu ndani ya nyumba na nje ya nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaifafanua ndoa katika hali hiyo kwa jinsi ya uweledi wangu.
Asante. Sijui kama nitakuwa sawa ama nitakuwa siko sawa, lakini ukijaribu kufananisha labda asilimia kubwa ya vijana wengi wa sisi wa zama zetu ndio tuna umri ambao tunatakiwa tuingie kwenye ndoa, lakini hatujaingia kwenye ndoa. Tofauti na labda ukirudi huko nyuma, vijana wa zamani walikuwa wakifika tu ule umri ambao dini imeelekeza, basi walikuwa wanaingia kwenye ndoa. Sasa shida hapa ipo kwetu sisi, ama pia wazazi wetu hawatupi support kutusaidia kuingia kwenye ndoa.
Tunaweza tukasema kwamba kama alivyosema brother kwanza hapa, kwanza vijana tuko tayari kuingia kwenye ndoa?
Mm.
Swali la kwanza.
Mm.
Swali la pili kwamba je, elimu ya ndoa tuko nayo?
Mm.
Sababu brother amesema wengi wetu wanaamini kwamba ndoa ni ile hali ya lile tendo.
Mm.
Hapana. Sababu kama hali ya lile tendo, basi kuna watu tayari wanapata kabla, basi hao ni wanandoa,
Mm. Mm.
ni wanandoa tunasema, japokuwa kisheria si wanandoa, aidha kidini au si kwa dini ya Kiislamu au kwa dini nyingine, si wanandoa.
Sawa sawa. Mm.
Ukosefu wa elimu kwamba lazima tufahamu ndoa ni nini na ndoa ina faida gani, na ili tujue faida za ndoa ndio zitakuwa kama kutufanya motivation kuelekea kwenye ndoa.
Mm. Kwenye ndoa sawa.
Ukiangalia hasara moja kwa moja automatically hutoingia kwenye hiyo ndoa, sababu utafikiria kwamba naoa alafu kumbe kuna changamoto hii na hii na hii.
Mm.
Hapana. Ndio maana Allah mwenyewe anasema ja'alna, inasema kwamba min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati, kwamba ili tupate utulivu.
Azwaja ilaihi. Mm. Wa rahma. Mm. Mm.
Je, nje ya ndoa tunaupata? Wapo wawili wanaishi kama brother alivyosema, unakuta watu wanachuoni tunaishi, una mtoto wa fulani unaishi naye, anakupikia, anakufanyia kila kitu.
Mm.
Je, litaskunu ilaiha unaipata? Ule utulivu unaupata? Ukichukulia kwamba ndoa ni lile tendo tu, automatically utulivu hakuna.
Mm.
100% kwamba mfano mzuri kwamba Sheikh wetu Saganya kuna clip yake moja akwambia alioa ana akili, asioa hana akili.
Ana akili. Mm.
Sio kwamba ile akili kwamba yani chizi au vipi, hapana. Litaskunu ilaiha, utulivu upo. Utulivu upatikanika hakuna sehemu nyingine isipokuwa kwenye ndoa.
Mm.
Pia kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya wazazi wanachangia. Wanachangia kivipi? Anamwangalia mwanae kwamba je, kutokana na umri aliokuwa nao mwanangu, umri wake unamruhusu kuoa? Lakini kiuhalisia unakuta mtoto ana miaka 20, 25, umri unamruhusu kuoa, amhamasishi kuoa.
Mm.
Mwanangu subiri kwanza, bado mambo yakae sawa, tafuta maisha.
Tafuta maisha kwanza. Unawaje huna hela, unawaje huna nyumba wewe?
Ehe, kwamba unamtia akilini mwake kwamba ndoa haiji bila pesa, ndoa haiji mpaka uwe na umri mkubwa sana.
Mm.
Hapana,
Hebu hapo hapo kabla hujaenda mbali, ndoa inawezekana kwani bila hivyo vitu?
ndoa inawezekanika. Unaweza ukaa mathalan una kipato chako kidogo ambacho kinaweza kukidhi mahitaji yako wewe na mwingine.
Mm.
Mfano mzuri tunasema leo hii vijana wengi hatujaoa, lakini out tunazipata nyingi, KFC tunazipata nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Ukipiga mahesabu KFC chakula chake shilingi ngapi?
Kwa mtu mwenye akili timamu kisi
Mnaweza mkatoka outing moja shilingi 30,000 ambayo mnakula ndani labda wiki nzima.
30 wiki nzima, kisinia unakuta shilingi 25,000, 100,000
Mkikaa nyumbani siku 4 mnakula ile.
mnakula hiyo. Kwamba tayari tunasema hatuna uwezo, lakini nje ya ndoa uwezo upo.
Sasa shida nini? Sasa shida nini Yunus?
Hatujakuwa tayari.
Kwa nini hutaki kuoa sasa Yunus?
Kwa mimi kwa nini sitaki kuoa? Oh, swali gumu kidogo na jepesi. Tunaweza kusema kwamba hatuko tayari, sipo tayari.
Bado hauko tayari. Haupo tayari. Utayari wako wewe unatengenezwa na nini?
Utayari wangu mimi ambao ninasimama nao hasa kwenye masuala ya kiuchumi. Masuala ya kiuchumi, kwa sababu kuna baadhi ya majambo ambayo mimi mwenyewe nasimamia nyumbani inahitaji nguvu yangu. Leo hii nikija nikamuongeza mtoto mwingine wa mtu. Pia chingine tunashindwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu tunaangalia aina ya watu wa kuwachukua. Tunaangalia aina ya watu. Unamchukua mtu ambaye mathalan maisha yake kashazoea ni ya juu, mtu hujikunia pale afikapo.
Kwa nini usitafute ambako unakupaweza?
Mtafute yule ambaye mnaendana.
Sasa ndo hapo unasema kwamba unamwangalia yule mtu unahisi hataweza maisha yako. Tafuta kama wewe unaweza kupata 3,000 au 2,000, tafuta ambaye yeye amezoea 1,500 ili muende sawa. Si wapo?
Wapo.
Sababu inakuwa nini? Tatizo, changamoto inakuwa nini?
Kwa nini vijana wanataka kuoa? Vijana wanataka kuoa kwa sababu kuna wengine yaani nasema wameshapata ladha ya tunda kabla
Kabla hajalitumia. Maana yake sasa mashehe inabidi wazidishe dawa, wasitulaumu tu vijana kwamba vijana hamtaki kuoa, wazidishe dawa pia kwa kina dada, wawanyime, wasiwe rahisi kwa hawa vijana.
asitulaumu vijana kwamba ibaki. Kweli kabisa, kwa sababu ukiuhalisia jamii zetu hivi sasa, dada zetu kwa kweli ni mtihani,
Labda hiyo ndio ilikuwa sababu zamani baba zetu, babu zetu waliwahi sana kuoa.
na kiuhalisia kilichofichwa ndio kinahitajika,
Kilichofichwa ndio kinahitajika.
kwamba dada zetu wakiishi kwenye stara iliyokuwa bora, sababu Mungu anasema kizuri kwa kizuri, kibaya kwa kibaya, ukila mwana mwenzio kama tadinu tudani. Kwa hiyo lazima tuishi kwa kufahamu kwamba mashehe, wazee wazidi kutoa elimu kwa vijana kwamba ndoa ipo hivi na hivi na hivi, sio sababu na kiuhalisia unakuta wazee wetu kuna wengine kuuliza umeoa nini? Ah, mimi nimeoa kwa ng'ombe mmoja tu. Nimeoa yani kwa kipindi hicho, japokuwa ni ughali, nasema ughali, lakini wengine ameoa kwa gharama iliyokuwa chache sana, lakini mpaka hivi leo maisha yanazidi kusonga na yanazidi kukua. Kila lenye kheri basi Allah mtia mkono wake.
Sawa, asante sana Yunus. Kuna mengi ya kuyazungumza, kuna mengi katika kuziangazia hizo sababu, ikiwepo pia mahari. Binafsi niliwahi ulizwa huko nyuma kwa nini sikuoa kabla sijaoa, nikasema mahari, watu wanataka mahari kubwa sana. Hii pia ni sababu.
Ndio nilikuwa nataka nije hapo hapo, naona umeniwahi. Kiukweli hiyo sio, yani hiyo ni katika zile major reasons, hiyo ni sababu.
Jamani wazazi mnatusikia huku, punguzeni.
Yaani vijana
Vijana wapo na wanania, lakini mahari ni kubwa.
inabidi waonewe huruma, ikiwemo, yani tuonewe huruma kwa ambao hatujaoa. Tuonewe huruma kwa sababu kiukweli hiyo nayo inakatisha tamaa. Unakuta kama ulivyosema, kweli umesema kwamba tafuta ambaye wewe ni kipato chako cha 3,000, tafuta ambaye kipato chake 1,500. Kitu ambacho kwa uhalisia sasa hivi ni ngumu sana. Yule ambaye unakuta kwao ni maisha hayo ya kawaida, bado ukienda pale kwa lengo la kutaka kumuoa, pengine ukatajua pesa nyingi kuliko hata yule ambao kwao maisha ni yako juu. Kwa sababu wengine wanachukua ndoa sometimes ni advantage ya wao pia kunufaika. Sijui umeelewa? Mahari tunasoma kwenye hizi masomo, sijui kulipa mahari wengine wanaona ni mtaji. Sijui umeelewa?
Anapiga hesabu ya kumsomesha mtoto miaka yote ambayo amemsomesha, unaambiwa leta milioni 3 4.
Ehe. Ya, ni changamoto kubwa. Yaani mahari ni changamoto. Alafu kingine nilikuwa nataka niongezee kwenye hizo sababu. Siku hizi pia tunashindwa kuingia kwenye ndoa kutokana waliokuwepo kwenye ndoa pia wanatutisha. Yaani kuna mazonge wanatuambia. Sijui brother hapo anaelewa. Yaani waliokuwepo kwenye ndoa wanatutisha sisi ambao hatujaingia. Bwana unataka kuoa? Haya, yaani neno haya, yaani hilo haya lina maana. Yaani kuna kitu kimejificha humo ndani.
Yatakukuta.
Yaani mimi kuna tena una mwingine anathubutu kukwambia yani kama nimewahi vile nilitamani kwanza ningesubiria. Sasa ukisikia hizo kauli, na vijana ndo tunaishi wote mitaani tunasikia. Ukisikia hizo kauli unaona Kwa mimi hapa bado sana, kwa sababu yani mtu mwingine unamtegemea, unajua role model, bwana mtu fulani unajua kaoa, sawa, usimwige mtu, lakini unaona kama yeye amefanikiwa basi Mwenyezi Mungu na mimi ataniwezesha.
Na mimi naweza
Lakini sasa yule unakuta ndo anakuletea wewe matatizo au anakulalamikia kuhusu hilo jambo. Of course wewe huwezi yani unaona kabisa hapa naenda kuingia kwenye nini? Yani ndoa siku hizi tumeona kama unaenda kuingia kwenye shimo.
nazama. Sawa, mtazamaji, tunakwenda kupata mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tupo kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Sauti ya Vijana, na tunazungumza kuhusiana na swala zima la ndoa. Mashehe na wakubwa mbalimbali wamekuwa wakiwalalamikia vijana kwamba vijana hawataki kuingia kwenye ndoa. Leo tuko nao hapa vijana wanatoa sababu zao kwa nini hawako tayari kuingia kwenye ndoa. Endelea kutufuatilia, tunakwenda kupata mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Ah, picha zenu zanijia kila nikiwafikiria, natamani kuwakumbatia, ila zabaki tu hisia. Oh my dears.
Mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika ngo ya pili ya kipindi kizuri cha Sauti ya Vijana, na tunaendelea kuzungumza na mada yetu ambayo tulikuwa tunaizungumza katika ngo ya kwanza kuhusiana na masuala mazima ya ndoa, tukizungumza kwa nini vijana hawako tayari kuingia kwenye ndoa. Wanatoa sababu zao kadha wa kadha hapa, lakini kubwa zaidi ni sababu binafsi, lakini sababu zingine ambazo zinawahusu wahusika ama wale ambao wanaotakiwa kutoa ruhusa. Na wakati kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa tunazungumza kuhusiana na swala la mahari, na ambalo limeonekana ni kubwa kwa vijana wengi ikiwemo vijana ambao walioko humu ndani. Tulishia kwako Abubakar.
Ndo nilikuwa nasema hivi, kweli hilo swala la mahari sasa hivi limekuwa changamoto, kwa sababu unakuta kuna mtu anakuambia direct, yani haogopi milioni 3. Katika akili ya kawaida milioni 3 kwa mtu ambaye ndo anaanza maisha, hiyo ni mahari tu, bado kuna maisha baada ya ndoa, ni kitu ambacho ni impossible. Lakini mtu anakuambia kabisa hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kabisa huyo anakutengenezea mazingira ya wewe kwanza kuliona hilo jambo kwanza, sasa hivi acha niliweke pembeni. Umeona? Niliweke pembeni, na mwisho wa siku unakuta ndo ile tunasema siko tayari. Kwa sababu gani? Ushakwamishwa vikwazo, na unakuta wazazi nao wanasupport.
Nakutana na vikwazo.
Na mzazi akienda kweli, bwana mwanangu hadi chuo kikuu kasoma huyu, nimempeleka chuo kikuu. Umeona? Kasoma, nimemgharamia kila kitu. Kwa hiyo imekuwa ni normal, mahari imekuwa ni tatizo na hivyo yani.
Wazazi wanatulaumu kwamba hatutaki kuingia kwenye ndoa, mashehe wanatulaumu. Lakini kwa nini wao wanataka mahari kubwa? Unahisi kwa nini mahari zinakuwa kubwa? Kwa nini zinatajwa mahari kubwa?
Ndoa imefanywa biashara siku hizi.
Ndoa imefanywa biashara.
Ndoa imefanywa biashara kuanzia kwenye sherehe yake mpaka kwenye ndoa yenyewe. Mfano, sasa hivi kuna mentality mbaya sana ipo kwa wazazi. Upande wa mwanaume au upande wa mwanamke, whatever, in both sides iko hivyo. Kwa mfano, ukifuatilia kama una dada au una ndugu wa kike, angalia mzazi anapomwambia mwanawe, tafuta mwanaume mwenye nini? Mwenye pesa kwanza.
Pesa.
Hilo la kwanza, kwa maana kwamba ni biashara hiyo tayari. Ushanifahamu? Lakini cha pili, hata yule mtoto mwenyewe ameelekuzwa katika mazingira hayo. Nikiingia kwenye ndoa inabidi ni behave namna fulani. Ushaona, mwanaume wangu awe na kitu fulani, awe na nini. Si kila kijana ambaye amepewa hiyo fursa. Ushanifahamu? Sasa hiyo imekuwa ni moja ya changamoto. Akishatoka hapo kijana anaenda kufuata mahari, anaenda kwenda kuoa kule. Kweli siku hizi unaweza usitajie pesa, akwambia milioni 3, milioni 4, hawezi sikwambie hivyo. Kwambia njoo na kabati, njoo zile furniture
Furniture.
Na sio kabati peke yake.
zile
Rahisi sana wenzetu kule ukivuka maji. Sio vizuri kuwataja, lakini ndio hivyo utaambiwa leta full furniture ndani.
Vito wa dhahabu.
Hiyo yani imekuwa ni normal. Kwa sasa ukipigia mahesabu vile vitu unakuta vina range milioni 3, milioni 4 pale pale. Wakati mahari kisheria ni ya mwanamke, anaweza kataja anahitaji tu masafu nioe. Ile imetengeneza nini? Ugumu sana kijana.
Manake wazazi wa mabinti pia ndio wanaoifanya ndoa iwe ngumu kwa vijana.
Ngumu. Hata hivyo kuna mentality nyingine ambayo kwamba mimi nikitaka kuoa lazima niwe na kitu fulani. Yaani kuna maisha fulani ambayo inabidi niwe nayo ili mradi niweze kufanyaje. Ushanifahamu? Lakini ukiacha hivyo, naweza nikasema nikarudi kwa tusizungumze tu vijana, kwa nini vijana hatutaki kuoa kiume, vijana wa kiume. Je, hao mabinti wenyewe wako tayari kuolewa?
Lakini au mabinti wako tayari kuolewa au sisi tunawataka watu ambao hatuwawezi? Shekhe alizungumza kitu kizuri sana pale kwamba fata kile ambacho unachoweza kukimudu na kukihudumia, au sisi tunataka watu ambao labda hatuwezi kuwamudu, tayari status yao ya maisha ni kubwa labda, alafu na sisi ni bado tunajitafuta.
Hapana. Naweza nikasema hivi, kuna mwanamke ana uwezo wa kujifunza kumpenda mtu na akaishi naye vizuri kabisa,
Na ndio maana unaweza ukamuoa mwanamke akatafutiwa mwanaume.
simenifahamu vizuri. Lakini mwanaume hicho kitu, yani kama hampendi mtu kimforce, unaharibu.
Ni bora ampende kwanza.
Ni bora ampende kwanza, yani yule akishakuja mapokezi yake kwamba yes. Lakini mwanamke anaweza akajifunza taratibu kadri anavyoishi na yule mtu. Hicho kitu kiko wazi. Sasa iko hivi, hawa wanawake wenyewe this time especially hawa ambao wako educated, anakwambia kwamba mimi kuna kitu fulani mpaka nikipate ndo nitafanyaje, nitaolewa. Ushanifahamu? Mimi mpaka niwe na hivi nitaolewa. Ile hivi na yule mwenzake ana kile kitimie, hawezi kutimiza lengo. Lakini ukiachana na hivyo, wana ile mentality moja. Naifanya kama kufanya follow up ya kuwauliza baadhi ya wasichana wawili watatu. Unakuta anakwambia mimi nikiolewa mwanaume atakuwa na sheria na mimi. Ataniambia nisiende sehemu fulani, nisiende sehemu fulani, nisifanye hivi, under his control. Ushanifahamu? Sasa kile kitu hawakitaki kwa haraka, wanataka kishapata kitu fulani ambacho kitampa yeye nafasi ya kupata uhuru, ndio hata mumeo, kwa sababu kila siku anakuambia nenda kwenye sherehe, mwisho wa siku hapana. Lakini akiwa kwamba nina biashara inaniingizia pesa, na wewe umemkuta kwenye ile biashara inamuingizia pesa, atakwambia obvious sitoweza kukubali unizuie mimi nisifanye biashara.
Umenikuta kwenye biashara yangu.
Umenikuta kwenye biashara. So umemkuta kwenye ile biashara anaifanya, na wewe utamruhusu aendelee na biashara. Sasa nifahamu, ndani ya ile biashara yake, kumbuka atakuwa na muda mwingi kuwa huru. Kwa bado ule uhuru wake aliokuwa anauhitaji anafanyaje? Anaupata. Ndio maana unakuta hakubali kirahisi kuingia mpaka kuna kitu fulani awe anacho. Hiyo ni moja. Sasa unakuta kijana anaweza yuko tayari, anataka kuoa, anataka kufanya nini. Mimi nimewahi kukutana na moja,
Uliwahi Na ulikuwa tayari kabisa.
niliwahi kujaribu na nikasema nilikuwa tayari.
Kumbe haya ambayo umetuambia mara ya kwanza kwamba huko tayari nini nini.
Nikakwambia mwisho wa siku, nikakwambia kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka. Ushanifahamu?
Sawa.
Kuna sisi tuna plani. Na kuna plani za Mwenyezi Mungu. Na siku zote plani za Mwenyezi Mungu ndio the best siku zote.
Sahihi.
Ushanifahamu?
Japo siku hizi sisi tunasababisha mambo afu tunamsingizia Mwenyezi Mungu.
Hatumsingizii, yeye ndo plana.
Tuna mambo mengi ambayo sisi tunayasababisha aidha kwa uzembe wetu au kwa kutokutaka wenyewe, alafu tunasema kadari ya Allah bana.
Iko hivi, kuna
Tuendelee na hiyo story kwanza, ulijaribu.
nilijaribu nikaingia mimi nikasema kwamba nikaongea na wazazi, nikamwambia kwa jinsi ninavyojiona niko tayari.
Niko tayari.
Ushanifahamu? Na wazazi alhamdulillah akaniambia okay, endelea na jambo wala hamna tatizo. Ushanifahamu? Nikasema nikafanya hilo taratibu, kafuata zile process zilivyoenda.
Taratibu, sheria, mila.
Lakini mwisho wa siku kuna hii ambayo nasema kila mtu, kuna wanawake ambao wanaogopa value ya mtu. Ushanifahamu? Akikuangalia wewe una value fulani, ile sehemu hajafika. Si tu kwa wanaume kwamba kusema mtu wewe una value ya kiasi fulani mwenzako hata wao vile vile wanaangalia hicho kitu. Simenifahamu? So kwa upande wangu ilikuja kwamba yule mtu kaangalia, akajipima thamani yake na mimi kaona sawa, huyu sawa ananihitaji, lakini mimi nikiangalia hii level naona kama atanisumbua, yani sitamuweza kufika pale ambapo naona huyu amefika.
Tanisumbua.
Ushanifahamu? Kwa wasiwasi wake au uoga wake ukamzuia yeye kufanyaje. Nakumbuka ilikuwa nilitafuta sehemu nikanini na kila kitu, nikafanya process zote. At last alijitengenezea form fulani ambayo ionyeshe ina resemble na mimi. Ushanifahamu? Baada ya kugundua, sababu yeye aliji blackmail kabisa, alifanya kwamba aliwaua wazazi wake akiwa hai.
Okay.
Kwa maana alitengeneza kwamba ana familia fulani, ana watu fulani, mradi ya match na status fulani. Kwa baada ya kuja kugundua kwamba wale si, kwa sababu kwenye swala la ndoa lazima ufike kwa wazazi husika.
Lazima ufike kwa wazazi, ukaja kujua kwamba hawa si wazazi.
Ushaona? Si wazazi wake husika cha kwanza, na wazazi wake wao ni kwamba ni yale maisha ambayo yeye alikuwa hataki kuyaonyesha.
Hataki kuyaonyesha.
Ushanifahamu? So baada ya kugundua siwezi nikaweza nikaenda na maisha na mtu kama hivyo. Nika stop. Sasa kama mindset kama na hiyo ya namna hiyo, ushajiandaa, usha arrange kila kitu, Alafu kakutana na mtu wa namna hiyo, unafikiri utakuwa tayari?
Tuna mambo mengi. Hapana.
Ndio maana nikasema kadari ya Allah, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Twende tuishie hapo.
Vijana tuna mambo mengi kumbe sana ambayo tunayapitia nyuma ya pazia. Ibrahim Nguru, ni kweli kwamba hatuko, vijana hawako tayari, tukianza kwa dada zetu, vijana wa kike hawako tayari kuuza uhuru wao, wala vijana wa kiume pia hawako tayari kuuza uhuru wao, na ndio maana hawataki kuingia kwenye ndoa. Yaani mtu anataka awe huru na mambo yake hivyo.
Sawa, wanaweza wakawa tayari lakini pia wanaweza sio tayari. Sawa. Kabla hujakifanya kitu, unajua sisi tunaoa, wao wanaolewa.
Unaolewa.
Sawa. Sisi tunajiandaa kuoa, wao wanajiandaa kuolewa. Na ukifuatilia, sisi tunafanya kazi kubwa sana kujiandaa kuoa, kama unaweza kufuatilia iko kitu eh?
Sahihi.
Lakini je, wao wanajiandaa kuolewa, si ndio? Kujiandaa kuolewa, unajua kabisa mimi nitaolewa, si ndio? Nitahudumiwa, si ndio? Nitakuwa chini ya mtu, si ndio?
Ya mtu
Hapo ndo tunapokuja kwenye ishu ya kuuza uhuru. Nitakuwa chini ya mtu, si ndio?
tafata anachokisema.
Nitafata anachokisema. Je, naweza kumudu hayo?
Dada, je, wewe unavyoona dada zetu wako tayari kufuata tunayoyasema?
Kama vidole tu vilivyo, tusigeneralize, wapo na kuna ambao hawapo, tunakutana nao, elewa vizuri.
Tusigeneralize. Wapo na ambao hawapo.
Kwa unakuta vile vitu vinaleta pia changamoto hata kwa sisi unapokaa. Kuna wakati unaweza ukatengeneza hata cycle ya watu watano, hivyo vitu tunavifanya hata sisi. Unatengeneza cycle hata watu watano, lakini kila unapojaribu kuadjust, lakini unaona yaani kila unajaribu kutengeneza mazingira unaona kila unapojaribu kutengeneza, na siku hizi tunajitahidi sana, tunatengeneza mazingira kwa wale watu ambao tuko karibu nao, yaani kwamba huyu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu na rafiki yangu.
Labda nimekutana naye sehemu, ngoja nijaribu kutengeneza mazingira iwe hivi.
Eiwa, ushanaelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu unapata urahisi wa kumjua vizuri. Kwa unapokuta unajaribu kuangalia ana fit, unaona hapana. Lakini siku hizi hatuhitaji sana mtu ambaye ana fit mwenyewe in. Sawa eh? Kuna namna unaangalia akili yake inaweza kubadilika, si ndio? Kwa hapa hapa taratibu unaanza kutengeneza mazingira. Lakini una hiki sio utaratibu hata wa dini, si ndio? Kuna hiki sio utaratibu wa uhalisia wa maisha. Unaangalia anavipokea vitu vile vitu anavipokea kwa namna gani, lakini unakuta anavipokea kwa namna ambayo sio nzuri, si ndio? Katika watu 10 waliokuwa nao wawili ndio wamepokea kwa namna ambayo nzuri, na unaona kabisa wana changes wanazo, wanabadilika taratibu, si ndio? Sasa usikute katika hao watu wawili mimi ndo sijawapenda wawili, katika wale watu 8 waliobakia watatu ndo niliwapenda. So, unaona changamoto inayokuja, unasema bwana, saizi ngoja nitulie kwanza, si ndio? Unatulia muda wa mwaka. Mwaka ukipinduka ndo unaanza kuwaza tena, unatengeneza cycle yako nyingine. Inafika stage sasa unasema acha kwanza Mungu akadirie.
Tayari.
Unajua Mungu anapokadiria yeye, wewe unakuwa huna upinzani eh?
Ibrahim, nibaki kwako, umezungumza kitu hapo.
Ndio.
Hivi tunajua tunachokihitaji?
Tunachokihitaji tunaweza tunakijua, lakini tunaweza pia tusikijue. Mimi mara nyingi kuaga niko
Wewe
mimi ninachokihitaji kwa mimi nakijua, lakini sikijui kinachonifaa.
unahisi unakijua. Okay, unakijua
Sijui unanielewa vizuri.
vijana wengi wanajua wanachokihitaji.
Wengi wanajua wanachokihitaji ila hawajui kinachowafaa.
Maana yake unachokisema sasa hivi mashehe waache kuwalaumu vijana wa kiume kwa sababu labda sisi tunaonekana ndo tunalianzisha ile jambo ama tunaanzisha process, lakini wanatakiwa wakae na mabinti pia waweze kupata hizi elimu ili na wenyewe wawe tayari kuweza kukubali kwa namna tunavyokwenda.
Ndio.
Ni kweli, yaani ni moja ya kitu ambacho tunalaumiwa sana vijana sana, asilimia kubwa kijana kijana kijana, hasa wa kiume.
Hasa wa kiume.
Vijana wa kike mara nyingi najua kwamba wanasema, kuna msemo mmoja sema mwanaume akiwa hana mwanamke au hayuko kwenye mahusiano ni kwamba hataki, ushanifahamu. Lakini mwanamke akiwa hayupo kwenye mahusiano si kwamba kosa lake, ni kwamba hajapata mtu. Ni hiyo statement hiyo iko hivyo. Lakini by this time wanawake wengi ule power ya uhuru walouzoea kutoka kwa familia zao. Mfano mwingine anasoma, akiwa anasoma yuko shuleni, anakuwa yuko free, mzazi hampati. Sawa. Ukiachana na hapo kuna ile yuko kazini, labda mwingine amesoma, ameshaajiriwa, labda yuko free, ushanifahamu, anafanya kazi zake, Hakuna anayemlimit. Kwa kama akiona kwamba yule mtu hayupo, na sijaona sababu ya msingi ambayo labda mtu kumzuia mke wake au kuingia kwenye kazi kama akiwa anafanya kazi kwa sasa, sijaona sababu.
Mm.
Ni nyinyi wenyewe kuaminiana mko namna gani na makubaliano, sijaona tatizo.
Kubaliana, ndio.
Sasa ndio maana wanawake kama akiwa hana kazi anakuwa be provided na yule mwanaume, anampa kila kitu, wanahisi kuna kauhuru fulani hivi ambapo
Mm.
Akakosa.
kanataka yani atoke, ataukosa.
Anahisi atakuwa na uhuru ataukosa.
Kwa anachokitaka yeye, wamekuwa fighters kama wanaume, anataka naye apate kitu fulani, akishakipata hicho kitu then ndo aje afanyaje,
Anasema na mimi lazima niwe naingiza pesa ili nikipata mwanaume asinisumbue.
ehe, asinisumbue. Sasa.
Abubakar, tumewasikia brothers wamezungumza vizuri, lakini sasa kwa nini kwenye inapokuja swala la ndoa sababu ambazo za kufanya jambo hilo liwe gumu ni nyingi sana, lakini kinyume chake inapokuja swala la vijana kuingia kwenye mahusiano inakuwa rahisi.
Ndio.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwenye ndoa inakuwa ngumu, lakini kwenye mahusiano inakuwa rahisi sana,
Mimi nadhani
of which ni kitu ambacho si sahihi na hakitakiwi kufanyika, lakini ndicho kitu ambacho kimetengenezewa mianya ya kuwa rahisi, alafu kitu ambacho kinafuata sheria na ni sahihi kimekuwa kigumu.
kabisa. Nadhani maisha yetu ya sasa hivi, hii lifestyle ambayo tumeishi sasa hivi au utandawazi.
Mm. Mm.
Maanake hiyo ndio main point. Utandawazi ndio unaofanya sasa hivi tuone ni rahisi sana kuwa na mahusiano ambayo ndo tunasema sio sahihi kuliko ni kuingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuwa na mtu kwenye mahusiano hakuhitaji kulipa mahari, hakuhitaji kupeleka barua nyumbani kwao. Sijui umeelewa? Yaani hizo ni process ambazo ngumu sana
Namba ya simu.
Mm.
ehe. Wala kuwa na simu ya mzazi wake kwamba sasa hivi niko na mwanao, tuko kwenye mahusiano.
Ukiwa na namba yake ya simu tu inatosha.
Basi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio urahisi uliokuwepo sasa hivi. Yaani tuliojitengenezea sisi kwamba ni bora, wanaona watu ni bora kuwa kwenye hayo mahusiano kuliko ni kuingia kwenye ndoa, kutokana ni utandawazi sasa hivi umekuwa mkubwa.
Mm.
Na sasa hivi hilo jambo la kuingia kwenye ndoa limeshatengenezwa kama brother amesema, limeshakuwa biashara, limetengenezewa ugumu.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaona ni heri tuwe hivi hivi, tuendelee hivi hivi, na mwasi Mwenyezi Mungu hapo, lakini kuingia kulikoni kuja kuanza process za ndoa ambazo pengine baadaye zinaweza zikaja kwa watu wanavyoamini zikakuharibia pengine labda dira yote ambayo ulikuwa nayo.
Mm.
Sijui umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo changamoto sasa hizi ni hiyo kwamba wazazi hawatoi hizo nafasi kwa vijana kufanya nini? Kwanza niliwahi kupita kwenye mitandao ya kijamii nikamsikia Sheikh anasema vijana muwe mnaconnectiana.
Mm.
Wewe una dada, unajua kabisa rafiki yangu hapa ni kijana mzuri, kwa nini nisimpe dada yangu?
Mm. Mm.
Umeona hayo mambo eh?
Mm. Sahihi.
Da.
Vijana tu tunaconnectiana. Sasa hayo mambo siku hizi hakuna.
Mm.
Hayo mambo siku hizi hakuna. Unakuta sana sana ndo unamwekea huyu si ndo shemeji, labda anataka umpe dadako. Wewe ndo unamwekea saa nyingine vikwazo, unaanza kumuomba pesa kabla.
Mm.
Umeona? Matatizo ya familia yako yanaanza kuyabeba kabla hata hajaingia kwenye ndoa. Wewe unadhani kinatokea nini? Ni kukimbia.
Mm. Inawezekana.
Kwa hiyo sasa hivi vijana wanabebeshwa, na kingine vijana wanabebeshwa mizigo mikubwa kabla hata ya ndoa.
Mm.
Mtu anaona msichana tu kwenye mahusiano na kijana, nyumbani kwao hajala, hela anatoa kijana. Sijui nyumbani kwao anaumwa, kuna ndoa tena hapo? Wewe si tayari ndoa, yani unakuwa ushajifanya wewe ni mke tayari. Kwa hiyo kijana anaona basi tuendelee kuishi hivi. Kwa sababu gani? Umemkabidhisha yale majukumu ambayo yeye nini hastahili kwa wakati huo.
Sawa. Naam, Guru.
Unajua nataka ni add kitu.
Mm.
Tunachotofautiana hapa kati ya wanawake na wanaume ni kitu kimoja tu.
Mm.
Tukiwa kwenye mahusiano wote tuko kidigitali, napendaga kusema hivyo.
Mm. Mm.
Lakini ikishafika mwanaume anataka kuoa, anarudi kwenye analog.
Mm.
Si unalijua hilo?
Mm.
Lakini wakati ambao yeye anarudi kwenye analog, mwanamke anabakia kwenye digital.
Kwenye digital anakuwa hafiti katika kile ulichokisema kwamba unamtafuta naye hata kufiti wewe.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukija kutengeneza cloud yako unaona kabisa hamna anayefiti.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Nikija mimi nitaanza kuangalia nasaba, si ndio?
Mm. Mm.
Wazazi wake wakoje?
Mm.
Sawa? Kuna wakati tunaulizana, bwana unakaa mtaa fulani, mzee fulani unamuonaje?
Mm. Mm.
Ushaelewa vizuri?
Mm.
Hatufanyi makosa kuuliza, wala Mtume alivyoviweka hivi vitu, Mwenyezi Mungu alivyovileta, hakuvileta tu kwa bahati mbaya, vilikuja kwa sababu.
Mm. Mm.
Leo ukizaliwa kwenye familia ambayo baba yako hampigi mkewe, ukija kumpiga wewe una matatizo.
Mm. Sahihi.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Ukizaliwa kwenye familia ambayo mama yako anatii hata akiambiwa hamna kutoka nje hapo.
Mm.
Sawa?
Wewe leo mkeo
Tataka upate mwanamke anayefanana vile na mama.
asipokuja kukutii kwenye hilo, changamoto hiyo.
Tatizo. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Kwa shida ndo hiyo. Wazazi wetu tayari kuna vitu tushavikopi kutoka kwao. Mimi leo labda nampenda binti ambaye yeye kwao mama yake anapigwa kila kukicha.
Mm.
Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri?
Mm.
Baba yake asipoacha siku hela ndani hapashikiki.
Mm.
Ushaelewa?
Moto unawaka.
Mimi nishazoea hata hela isipoachwa, hata taarifa sijui, wala sijui kama hela haijaachwa.
Mm.
Si ndio?
Mm. Mm.
Sijawahi kumsikia hata siku moja mama yangu afanya mbele ya mzee.
Mama analalamika. Mm.
Naelewa vizuri? Sasa unakuta kwenye saiko yako au kwenye binti 10 au 8 ndo wako hivyo.
Mm.
Umeelewa vizuri? Alafu katika hao 8 watatu wewe ndo umewapenda. Umeelewa vizuri?
Eh.
Mwisho wa siku sasa ndo unarudi nyuma sasa, subiri kwanza.
Mm.
Acha niendelee kuangalia watakuwepo. Ndio maana naomba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi siku zote.
Mm.
Mungu atakuletea tu, kuna mtu anasema ila bora huyu. Na wewe utashangaa tu direct mambo yako yanaenda.
Mm. Yunus, tunalaumu sasa hapo nani anakuwa mwenye makosa?
Na
Wenye makosa ni hawa vijana ambao wanajaribu kuingia kwenye mahusiano na mabinti kidigitali, ila akitaka kuoa anarudi analog kama alivyosema huyu bwana, ama ni makosa la mabinti wenyewe kuto kurudi kwenye analog wakati walifuatwa wakiwa kidigitali?
wajua siku zote njia sahihi njia ngumu.
Mm.
Njia sahihi ni njia ngumu.
Njia ngumu kweli.
Na wanasema shortcut is a wrong cut.
Mm.
Tatumia shortcut nyingi. Sasa unakuta mathalan tushajenga mahusiano, mimi na binti wa fulani,
Mm. Mm.
na ni wachache sana katika hao mabinti watakupa taarifa ya ndoa.
Mm.
Mtu mwenye akili zake na kujielewa kwamba sasa imefika muda huu, muda ni muda sahihi wangu mimi kukaa na wewe, si kimahusiano kama mume na mke.
Mm. Mm.
Wachache sana. Kuna mwingine unaweza ukamjuza ukamwambia bwana, okay, tayari bwana, mimi nataka tuishi pamoja kama mume na mke. Anambia nini una haraka nini?
Mm. Mm.
Sijui baba yangu. Si bora tutumie njia sahihi kiasi ya kwamba na kuwa huru zaidi kuliko hivi.
Mm.
Maana shortcut na kuwa huko huru.
Mm. Na uko huru.
Hata siku moja uweze, hata siku moja ukawa huru katika mahusiano. Uko huru kwa katika mahusiano ukiwa na majamaa zako na rafiki, lakini ndugu wale katika ukoo, familia, huko huru.
Mm. Yunus, asante. Niwashukuru wote kwa pamoja kwa mawazo yenu. Hakika mmefanya mjadala huu kuwa wenye manufaa sana. Naamini wanaotusikiliza pia wameweza kupata kitu, lakini kubwa zaidi kwa mashehe zetu na wakubwa zetu ambao wanatulaumu vijana, naamini wameweza kuzifahamu sababu.
Wapunguze kutolaumu.
Na elimu inatakiwa itolewe si kwa upande wa vijana tu peke yao ambao ndio wanaolianzisha jambo, lakini kwa mabinti na wazazi wa mabinti, ili kulifanya jambo hili liwe jepesi.
Warudi analog.
Naombea kwa Allah kabla mwaka haujaisha wote mpate kuoa.
Amen inshallah.
Amina.
Mtazamaji, asante sana. Ilikuwa ni Sauti ya Vijana na mada ilikuwa ni kwa nini vijana hawataki kuingia kwenye ndoa. Lakini tumejua hapa sio kwamba hawataki, ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea wao kushindwa kuweza kuliendea swala hilo la ndoa. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Sauti za Vijana.
Ah, picha zenu zanijia kila nikiwafikiria, natamani kuwakumbatia, ila zabaki tu hisia. Oh my dears.